Wanajulikana kama wauaji wa wababe. Ni timu ya kisiwa chenye idadi ya watu zaidi ya milioni 30, imeshangaza wengi kufikia hatua ya fainali. Madagascar, nchi inayoongozwa na DJ Rajoelina, imefuzu kwa mara ya kwanza kucheza mechi ya fainali ya CHAN. Watengeneza vanila hao ambao wanafundishwa na kocha mzawa Romuald Rakotondrabe wanatumia jina la utani la Barea, yaani yule ng'ombe mnono wa Kinyankole. Wa Madagascar hawa ndio wamemtoa mwanamuziki Wawa Salehi aliyeimba wimbo Moto Moto na Diamond Platnumz wa Tanzania, na ndio waliowapelekea moto timu kubwa barani Afrika kwa sasa. Unafahamu kuwa walishawahi kuwafunga Misri bao 1-0 na baadaye kuisambaratisha Nigeria kwa mabao 2-0 mwaka 2019. Katika michuano ya CHAN 2024 walianza na sare ya 0-0 dhidi ya Mauritania, wakafungwa na Tanzania, lakini wakazinduka na kuwabamiza Jamhuri ya Afrika ya Kati na Burkina Faso. Ilipofika hatua ya robo fainali, vijana wa DJ Rajoelina wakapeleka msiba kwa William Ruto baada ya kuwatoa Harambee Stars kwa mikwaju ya penati kabla ya kuwabananisha Sudan ya Kwesi Appiah kwa bao 1-0 na kutinga fainali ya CHAN. Licha ya kushangazwa na safari ya timu yake kwenye michuano hii, kocha Rakotondrabe bado ana imani kuwa chama lake litaishangaza Morocco na kutwaa kombe la CHAN mwaka huu. Kumbuka waliondoka Nairobi baada ya kuwajeruhi wa Kenya na sasa wanarudi Nairobi kumaliza mashindano haya. Je, ng'ombe hao wa Kinyankole wataepuka meno makali ya simba kutoka milima ya Atlas?